Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Sasa na ugeni huko hapa ndani ya studio zetu, na leo tunaye bwana eti bwana tena. Leo tunaye Bi Esther Elias Kahabi, yeye ni afisa masoko kutoka UTT AMIS. Esther, mambo yanaenda?
Abe, mambo yanaenda vizuri.
Karibu Zenj FM, mambo yanaenda vizuri?
Asante sana.
Karibu Zanzibar bwana.
Nashukuru.
Bwana, UTT AMIS leo mmekuja na jambo gani mjini?
Kama taasisi ilivyo, sisi tunashughulika na uwekezaji, kwa hiyo tupo Zanzibar kuwaeleza wananchi kuhusu taasisi yetu ya UTT AMIS, jinsi gani inavyofanya kazi, pamoja na faida ambayo mwananchi akiingia anaweza akaipata kupitia uwekezaji.
Ehe, na pengine labda ukiachilia mbali hayo, lazima project zinaendelea. Nini kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa activities zenu za kila siku?
Ni kuzunguka nchi nzima, pia upande wa Zanzibar, kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, lakini bado kuwaona mtu mmoja mmoja kuelezea kuhusu hii mifuko.
Ya, na tukizungumzia masuala ya UTT bila shaka watu wanataka kufahamu kwamba maana ya UTT AMIS ni nini, kwa sababu sio watu wote wanaojua. Hebu mwambie sasa hivi Mzanzibari au Mtanzania ambaye anakusikiliza kupitia Zenj FM, UTT AMIS ni nini na lengo ilikuwa ni nini kuanzishwa kwake?
Sawa, UTT AMIS ni taasisi ya serikali, tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na jukumu ni kuendesha na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Pia kuihamasisha jamii kuwa na utaratibu au utamaduni wa kuwekeza fedha zao. Yaani wasiishie katika kuziweka tu, maana kuna watu ambao hadi sasa hivi wanaziweka tu hela zao ndani kwenye vibubu, Ehe, wanaona pia ni njia nzuri kwao, lakini tunasema hela inazidi kupanda thamani na vitu vinazidi kuongezeka.
Wanalimbikiza tu.
Kwa hiyo inabidi hela ile iwekezwe ili izidi kupata ile nguvu, yani ya kuendelea katika kumudu zile gharama. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu, lakini pia kuihamasisha ili iweze kuingia katika uwekezaji wa pamoja ambao UTT ndo anaisimamia. Na uwekezaji wa pamoja tunamaanisha ni kwamba UTT inakusanya fedha kutoka kwa wawekezaji mbalimbali, alafu inaenda kuwekeza kwa niaba. Kwa hiyo UTT anatumika kama daraja la wawekezaji kufikia sehemu za uwekezaji.
Kabisa.
Ehe, kwa hiyo anavyokusanya fedha ina maana anaweza akaichukua hela yako, hela ya taasisi fulani. Kwa hiyo UTT atakuwa na kiwango kikubwa cha fedha. Hata akienda mfano kwenye amana za mabenki, lazima atapata faida kubwa kwa sababu atakuwa na kiwango kikubwa. Tunawekeza pia kwenye bondi za serikali zote za muda mrefu na muda mfupi. Kwa hiyo hata kwenye bondi pia tunaenda zile za muda mrefu, miaka 25, 20, ambayo hata return yake ni nzuri. Kitu ambacho mtu mmoja mmoja angesema aende yeye mwenyewe angeshindwa labda kuwekeza kwa sababu ya mtaji mdogo, au hata kama angeweza, kuna huku kwetu kuna flexibility kwamba tuna mifuko ambayo muda wote mwekezaji anaweza akatoa hela yake. Lakini tukichukulia kwenye upande wa bondi za serikali inaweza ikachukua muda mrefu kwa hiyo mwekezaji kutoa hela yake. Lakini bado tuna mifuko mingine tunawekeza kidogo kwenye hisa, na kuna mifuko mingine hatuwekezi kabisa kwenye hisa. Kwa hiyo hata tukizungumzia kwenye hisa na kwenyewe kule riski kubwa iliyopo ni kwamba kuna kupanda na kushuka kwa faida. Lakini kwa huku mwekezaji akiwekeza kupitia UTT, faida yake inakuwa ni kubwa, na kwa sababu UTT anatawanya fedha, awekezi sehemu moja, inasaidia kupunguza zile hatari za uwekezaji.
Mbona unataka kutia neno
Hapo hapo alipozungumza, kwanza tuiangalie jamii ya Mzanzibari. Hawa UTT na wamesema kwamba wao wanashirikiana na serikali kupitia Wizara ya Fedha kama sijakosea.
kabisa, Benki Kuu
Zanzibar hapa kuna jambo ambalo lilikuwa limejitokeza, nadhani msikilizaji ambaye anatusikia kwa sasa Magazi na Esther siu kama nafahamu, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wamewekeza katika moja ya kampuni Sasa hebu muhakikishie UTT tofauti na wawekezaji ya wengine na usalama wa ile pesa yake pindi pale atakapoamua kufanya kazi ama kuwekeza kwenu UTT.
na Esther, ambayo hatuwezi
Sawa, kama awali nilivyosema ni ya serikali, kwa hiyo usalama ni mkubwa, lakini bado UTT hajiendeshi mwenyewe. Tuna mfanisi kwenye upande wa masuala ya fedha, BOT, anatusimamia. Kwa Kwa hiyo nazungumzia pia muundo wa UTT sasa hivi.
Ndio.
UTT ana mwangalizi ambaye ni CRDB, yeye ndo anayesimamia hizi fedha za wawekezaji. Pia tuna wanasheria wa ndani na nje pia ambao kila siku wanaangalia jinsi gani uwekezaji unavyofanya kazi. Ukiachana na hapo tu tuna wakaguzi wa ndani na nje. Kwa hiyo hizi fedha za wawekezaji na zenyewe zinakaguliwa. Kwa hiyo kuna watu ambao kila siku wao wanafanya kazi ya kuangalia jinsi gani UTT anavyoendesha kazi zake. Kwa hiyo UTT ni meneja tu ambaye yeye anahakikisha uwekezaji unafa ehe.
Ana regulate.
Lakini pia ni kama nilivyosema tuna CMSA. Hawa ni ndo regulator wetu. Kwamba wao pia wanahakikisha huyu UTT hela amewekeza sehemu gani, faida iliyopatikana, ile iliyorudishwa kwa wawekezaji. Kwa hiyo kwa ujumla UTT hajiendeshi mwenyewe, serikali anasimamia, lakini bado kuna watu wengine ambao kila siku wanaangalia kazi zinazofanywa na UTT. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi ni sehemu salama ya uwekezaji wao na kwamba wasiwe na hofu, faida ni nzuri, lakini bado kwamba hela yao inazidi kukua, ikiongezeka na huku usalama ukiwa ni mkubwa zaidi.
Lingine ambalo nilikuwa nataka kujua kutoka kwako Esther. Huduma za kibenki ni tofauti kidogo na nyinyi za uwekezaji, kwa sababu nyinyi mnachukua hela za watu mnaenda kuwekeza kwenye mabenki.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Mwananchi wa kawaida ambaye sasa hivi anakusikiliza anataka kujua kwamba nataka kuanza na mimi, au hii ideology ambayo iko katika akili yake kwamba na mimi nataka nianze hii issue ya kuwekeza, biashara ya uwekezaji, lakini kupitia mfuko wa UTT. Anaanzaje kufanya au kuwapata nyinyi ili aweze kuweza kuandaa hiyo ama kuelekea katika hiyo biashara ya uwekezaji, kwa sababu hii ni biashara, na biashara always win-win situation, kwamba kila mtu apate pesa, nyinyi mjiendeshe na yeye apate faida. Hili likoje?
Kwanza UTT ni meneja uendeshaji, na ndani ya UTT tuna mifuko 6 ya uwekezaji ambayo mwekezaji wa namna yoyote ile anaweza akawekeza kwenye hii mifuko, na kiwango cha chini kwenye hii mifuko ni shilingi 10,000, ambao ukiangalia ni kiwango kidogo, kitu ambacho huyu mtu wa shilingi 10,000 angesema aende yeye mwenyewe kwenye sehemu tunazowekeza upande wa masoko ya mitaji na masoko ya fedha, asingeweza.
Angepata tabu.
Kuna sehemu nyingine asingeweza kabisa kuwekeza. Kwa hiyo anaweza kaingia labda kwenye huo mfuko wa shilingi 10,000. Tuna mifuko mingine kuanzia 100,000, kuanzia 50,000, ambao sio kiwango kikubwa sana. Na nizungumzie kuhusu UTT. Huku tunachofanya sisi sio biashara, tunatoa huduma. Kwa hiyo kwa upande mkubwa sana si kwamba UTT labda kuna hela ambayo anaitegemea kwenye fedha ya mwekezaji. Kwa hiyo hela ya mwekezaji inavyokuja inaenda kwenye uwekezaji na ile faida inarudi kwa mwekezaji.
Kwa mwananchi.
Kwa hiyo si kwamba UTT kuna faida fulani anayoipata kupitia hizi fedha za wawekezaji, kwa sababu UTT naye ana sehemu zake za kujiendesha na fedha za mwekezaji na zenyewe ziko kwenye upande wake wa uwekezaji. Na tuna mifuko 6 hiyo ya uwekezaji kama nilivyosema, na yenyewe imegawanyika. Kuna mingine ambayo kidogo tunawekeza kwenye hisa. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao
Esther, kidogo hapo ungehitaji kama mifuko mitatu hivi au minne ili kidogo mtu ajue unazungumza nini au elewe kitu gani ambacho unamaanisha.
Sawa. Ndio. Sasa kati ya hiyo ambayo kidogo tunawekeza kwenye hisa, tuna mfuko unaitwa Umoja, ambao huo kwa shilingi 10,000 tu mwekezaji anaweza akaanza kuwekeza, na ni mfuko ambao umelenga kukuza mtaji, na maana ile faida ikipatikana inarudi kumkuzia mtaji wake. Ameweka labda 10,000, faida imepatikana 1,000, tuashumu kwa mwezi, na maana ile 1,000 inarudishwa kwenye 10,000 na kuendelea kuwekezwa. Tuna mfuko kwa ajili ya watoto, kwa hiyo bado hatujawaacha watoto mbali, kwamba bado mzazi au mlezi anaweza kaanzisha tu utaratibu wa kumwekea kidogo kidogo mwanae. Sasa hivi yuko primary, kwamba akajiwekea labda malengo, akifika sekondari asisumbuke kwenye masuala ya ada na mahitaji mengine. Kwa
Ndio kilio kikubwa cha wazazi. Tunaenda Januari hiyo
Sasa baada ya kuiweka ile hela tu idle, ameiweka ndani au ameiweka tu sehemu anaitunza, anaweza kaiweka kwenye mfuko wa watoto na ikamletea faida.
ambayo ina rani ya
Kwa shilingi 10,000 tu, kiwango cha chini. Kwa hiyo anaweza kaweka zaidi ya hapo, lakini bado hii mifuko, mfano mfuko wa watoto anaruhusiwa kujazilia muda wote kuanzia 5,000 kadri awezavyo.
atakavyoweza mwenyewe mzazi. Kapata laki anatupia mle.
5,000, 10,000, zaidi ya hapo anaruhusiwa kuongeza.
Na huu una masharti mfuko wa watoto, si ndio?
Kama mtoto yuko chini ya miaka 12 haturuhusu hela itoke.
Mpaka baada ya muda gani?
Miaka 12. Kwa mfano umemwanzishia mtoto sasa hivi ana miaka 5, ina maana hutaruhusiwa kutoa hadi atimize miaka 12.
Okay. Sawa. Mfuko mwingine huo ukoje huo?
Tuna mfuko wa Wekeza Maisha, ni mfuko wa malengo. Kwa hiyo kuna vijana sasa hivi naamini wananisikiliza, ni mfuko mzuri kwa ajili yao, kwamba anajiwekea malengo kwa muda wa miaka 10.
Muda wa mwisho wa uwekezaji ni miaka 10.
Huo mzuri huo kwa vijana.
Kwamba sasa hivi ana miaka 20, anaweza akajiwekea miaka 10 ijayo, akifikisha miaka 30 akawa na hela yake nzuri. Kwa hiyo lengo la chini ni milioni 1. Kwa hiyo anakuja na lengo anataka kulifikia kwa muda wa miaka 10. Tunatofautiana kipato.
Kwa maana ya kwamba lengo la chini ni milioni 1.
Ni milioni 1.
Lakini wewe utakuja mwenyewe na ukija na mitazamo yako.
Ndio.
Lakini nyinyi kama UTT mmesema sisi lengo letu la chini ni milioni 1.
Kwa hiyo anaweza kaja na zaidi ya hapo.
Ni yeye tu katika kutafuta huko riski zake ili kuja kujazilizia malengo yake.
Kwa sababu Kwa hiyo atakuja labda na lengo yeye kwa muda wa miaka 10 afikishe milioni 50, tuchukulie mfano. Kama anayo anaweza kaileta akasubiria hadi miaka 10 anakuja kuchukua na faida. Kama hana, mfuko unaruhusu kidogo kidogo awe analeta. Nimesema kwa ajili ya vijana kwa sababu miaka 10 sio mingi. Sasa hivi tunabadilisha tu, ametoka rais huyu miaka 5 iko hivyo.
Ukitizama hivyo Esther, ndo unajua kwamba miaka 10 sio mingi.
Sio mingi. Kwa hiyo anaweza akatimiliza malengo yake, kununua gari zuri, kununua kiwanja, kujenga nyumba nzuri.
Ametoka Mkapa mpaka leo.
Kwa hiyo na si kila mtu anaruhusiwa kuingia.
Samahani Esther kidogo hapo kwenye hili la vijana hapa. Ule mfuko wenyewe basically ama hela ya kitabu yenyewe ni shilingi ngapi au inakuwaje katika kuanza hiyo hela ya kuwekea?
Akija na lengo, lazima aje na lengo anataka kulifikia.
Kwanza lazima awe na lengo.
Awe na lengo, Kwamba kwa muda miaka 10 nataka nifikie kiwango fulani.
Okay, sawa, nimekuelewa sasa.
Labda milioni 10.
Baada ya miaka 10.
Kwa muda miaka 10, maana atakuja kuchukua hela yake akitimiza miaka 10. Kwa hiyo kama ana
Ni fixed hiyo.
Na bado ikiwa inakuwa, anaweza akapata mara 5 hadi mara 6 ya lengo lake.
Ya lengo lake.
Kwa mtu wa milioni 10 anaweza akapata milioni 50, 60, ambayo ni kiwango kikubwa kwa muda wa miaka 10.
Bwana UTT mmetisha. Okay.
Na bado akiwa kwenye bima, amepata ajali, mfuko unagharamia.
Ndio.
Amefariki mwekezaji, tunagharamia gharama za mazishi. Kwa hiyo kwa ujumla ni mfuko mzuri wa kuwekeza.
Sasa hapo mimi nataka nijue hapo, kawekeza miaka 10. Mwekezaji hapo kabla miaka 10 kafariki mwenyewe inakuwaje?
Sasa hapo ndo tunavokuja kuona uzuri wa huu mfuko. Amewekeza, labda hii plani yake ilikuwa ni kufikia milioni 10, amechangia hadi milioni 4, ndo hayupo tena, amefariki. Kuna milioni 6 hajaitimiza. Mfuko ile milioni 6 itatoa kwa wategemezi. Kwa hiyo milioni 4 ambayo amechangia na faida iliyopatikana kwenye ile milioni 4 na ile milioni 6 ambayo hajaitimiza wanapewa wategemezi.
Inakuwa Okay. Kwa hiyo ina maana yeye hata kama ameondoka, lengo la ile milioni 10 yake ambayo alikuwa anataka itimie iko pale pale, regardless kwamba ameondoka ama vipi.
Iko pale pale na lazima tutaifika.
Pointi yangu inakuja kwamba hivi, je, yale malengo yake kama aliwahi kuwashirikisha wategemezi wakataka kuyaendeleza yale malengo ya marehemu, yeah.
Wategemezi. Inawezekana pia. Inawezekana. Na hata kama mwekezaji labda hapo katikati amevunjika, labda hawezi tena kufanya kazi.
Disability ile.
Hawezi kabisa kuchangia, lakini labda anahitaji kabla ya kutimiza miaka 10, bado ile hela atapewa na ile faida iliyopatikana.
Mwanzoni Mwanaidi alikuuliza kuhusiana na tofauti ya mfuko huu wa UTT na mifuko mingine. Umejieleza vizuri sana Esther. Lakini kwa nini unahisi kwamba nyinyi ni bora?
Sisi ni bora.
Yani tofauti na mifuko mingine.
Kama
Mifuko mingine ambayo ya uwekezaji iko mingi.
okay.
Unajua Esther? Lakini UTT mnaonekana kwamba mko chini ya Benki Kuu na mna assurance ya serikali. Risk iko wapi kwa mtu ambaye hatumii UTT?
Atumie UTT. Tuchukulie tu ambaye atasema aende yeye mwenyewe kwenye hizo sehemu. Tukizungumzia kwenye upande wa hisa, tunajua ile kwenye kupanda na kushuka kwa faida. Kwa hiyo kule riski ni kubwa kwa sababu inategemeana na nguvu ya hiyo kampuni. Lakini huku kwa sababu tunatawanya fedha, tunasema riski ni ndogo, especially katika mifuko minne ambayo tunawekeza kwenye hisa. Kwa hiyo riski ni ndogo. Tukizungumzia ukiachana na sehemu hizo, sehemu nyingine labda watu wanazozifahamu, huku usalama ni mkubwa, faida ni kubwa. Tuna mifuko ambayo inaweza ikatoa 20% hadi zaidi, especially mfuko wa Wekeza Maisha. Unatoa zaidi ya 20% faida yani.
Moja ya experience ambayo nilikuwepo nayo, nilishawahi kuwa mwekezaji katika baadhi ya mifuko ambayo na yenyewe pia ilikuja kwa miaka kama 15 nyuma huko, mpaka leo ile mifuko mingine wana kesi iko mahakamani. Mimi nikikwambia hivyo unaelewa. Ushaelewa sijui. Sasa da ilikuwa hivyo chini ya mabenki makubwa ambayo yana dhamana kubwa za kibenki, lakini mwisho wa siku wale wananchi wanaonekana kama walitapeliwa tu na mpaka leo hakuna maelezo. Tofauti yenu ni kwamba nyinyi mko chini ya boni ya serikali, si ndio? Hebu mwambie mwananchi hivi sasa kwamba Kinaendelea kitu gani katika shughuli za UTT hapa Zanzibar na hata Tanzania kwa ujumla kuelekea hii kufunga mwaka na nini?
Aha. Kwanza kabisa tangu 2003 hadi sasa hivi tupo. Kwa hiyo ni muda mrefu na hapo katikati hatujawahi kutetereka kwa chochote. Kwa hiyo ni muondolee huo wasiwasi. Lakini pia tukizungumzia kwa hapa Zanzibar tuna ofisi zetu pia ambazo mwekezaji ambaye labda mtu ambaye anahitaji bado tunamuitaga ni mwekezaji hata kama bado hajaingia kwenye hii mifuko. Tunasema kila mtu anaweza akawa mwekezaji. Kwa hiyo bado anaweza akatembelea kwenye ofisi zetu, tupo jengo la Thabiti.
Thabit Kombo.
Thabit Kombo,
Mjini kabisa, Michenzani pale.
Floor ya 3. Pale tuna ofisi zetu nzuri kabisa, wanaweza wakafika wakapata huduma.
Ndio.
Kama wana maswali yoyote kuhusu hii mifuko 6 inayosimamiwa na UTT, wanaweza wakauliza. Lakini bado kujiunga ni bure kabisa, hatuhitaji hata shilingi 100.
Hebu mwambie msikilizaji utaratibu wa kujiunga na mifuko hii.
Kwanza kabisa tunahitaji passport size moja, nazungumzia ile picha pamoja na kopi ya kitambulisho, iwe cha kupigia kura kama anacho, cha uraia, leseni ya udereva, passport ya kusafiria. Kati ya hivyo vinne kama anacho huyu mwekezaji anaweza akawekeza. Kwa hiyo tuna fomu ambazo atajaza, ataambatanisha na hivyo vitu ambavyo kama anavyo anaweza akachukua hivyo viambatanisho akaenda tu pale ofisini, kuna fomu akajaza, akaendelea na uwekezaji.
Mwanzoni
Magazi, tutaendelea baadaye kidogo. Huu ni muda wa benki ya CRDB ambao wanatusikiliza kwa sasa. Wacha tuwasikilize CRDB, lakini kumbuka tu ama tumwambie tu msikilizaji kwamba tunao watu wa UTT AMIS ambao wana mengi.
Alafu tutarudi UTT AMIS Na leo tunaye Bi Esther Elias Kahabi, yeye ni afisa masoko kutoka UTT. Tunazungumza naye hapa mambo mengi, lakini pia nao utakuwa nao nafasi ya kuuliza maswali kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na mfuko huu wa UTT AMIS ambao wao wamekuja kwa ajili ya kukusaidia wewe kuwekeza na kupa thamani ya pesa yako. Usiweke hela ndani wala kwenye vibubu, lete katika uwekezaji ili uweze kupata faida siku za baadaye. Wana mifuko mingi. Tutarudi hapa baada ya muda mchache. Twende tukasikize maneno ya wadhamini wetu. Tumerejea na watu kutoka UTT AMIS. Tunaye Bi Esther Elias Kahabi, yeye ni afisa masoko. Tunazungumza naye hapa masuala ya uwekezaji na kuhusiana na mfuko wa UTT ambao wao wana mifuko mingi, lakini aim yao ni kukusaidia wewe kuwa na uhakika wa kesho yako. Si ndio Esther?
Ndio.
Lengo kubwa ni kwamba tuwe tuna uhakika na kesho yetu.
Ndio.
Lakini pia usalama wa fedha zetu kwamba ziko assured, kwamba hazina tatizo. Esther, wakati tuko break kuna mambo tulikuwa tunazungumza, nikasema haya nitakuletea tukizungumza na msikilizaji na Mtanzania ambaye sasa hivi anakusikiliza, tuzungumze. Moja ya mifuko ambayo ulitaja ufuko wa umoja, ufuko wa watoto, mfuko wa malengo. Nataka ubase katika mfuko wa wastaafu. Kwa sababu tunajua sisi wote ni wastaafu wa baadaye. Leo tuko kazini hapa, thanks God tunapata mkate wetu wa kila siku, lakini tuliwaza kesho yetu, uzee wetu na maisha yetu baada ya kutoka kazini. Number 1. Namba 2, mnawasaidiaje hawa wazee kupitia mfuko wenu wa UTT AMIS katika kuhakikisha kwamba kustaafu kwao wanastaafu kwa ufahari, kwa maana kwamba stress za uzee na kumisi maisha ya kazini zinaondoka?
Sawa, mifuko yetu kama nilivyosema awali, kila mfuko umeanzishwa kwa kusudi. Kwa hiyo tuna mifuko miwili ambayo hii tunasema ni mizuri kwa wastaafu, lakini pia hata kwa wale ambao bado wapo kazini. Tuna mfuko unaitwa bond. Huu 99% tunawekeza kwenye bondi za serikali, alafu hiyo nyingine tunawekeza kwenye amana za mabenki. Kwa hiyo ni mfuko mzuri kwa wastaafu na bado tumewajali na kuangalia, kwa sababu ni mfuko ambao unatoa gawio. Gawio inamaanisha faida inayopatikana mwekezaji anapewa, ambayo ni 1% ya kile alichokiweka. Kwa hiyo tuna gawio la kila mwezi na kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo bado tumeenda mbele zaidi ya bondi za serikali ambazo kwa wanatoa kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo huku bado mwekezaji anaweza kaweka hela yake, mfano mstaafu, na kila mwezi akawa anapokea 1% ya kile alichokiweka. Kwa mtu ambaye ameweka milioni 10, kila mwezi tunampa 100,000, lakini bado na mtaji wake ukiwa unakua. Kwa hiyo mtu atakaweka milioni 50, na maana kila mwezi anapewa 500,000 kwenye akaunti yake ya benki husika atakayoiweka.
Kama yuko PBZ,
Na bado hela yake inakuwa iko fixed na usalama kabisa.
na huku ikiwa inakuwa, na akihitaji hela yake anaichukua muda wote. Ameweka labda milioni yake 30, kila mwezi anapewa 300,000 kila mwisho wa mwezi, na bado ile milioni 30 yake ikiwa inakuwa kidogo.
Da bwana.
Endapo hapo anahitaji labda kidogo kwenye ile milioni 30, anaruhusiwa kuchukua hata yote. Kwa hiyo bado mstaafu tunasema hakuna sababu ya kuishi maisha ya stress. Au mwisho wa siku anaumwa, tunawapoteza wastaafu wazee wetu wengi tu.
Mawazo, anakuwa na mawazo sana.
Kwa sababu amepata hela yake kile kimuemue, anaingia labda kwenye anashauriwa kanunue daladala, anza biashara hiyo, kalime matikiti, kafanye hiki.
Ana maisha yake ya ndotoni kwake. Omari ana ndoto ya kwenda kufungua shamba la mikarafuku au Pemba.
Ndio, na waga tunawashauri wastaafu, umri wenu miaka 50, 60, sio umri wa kwenda kuingia kwenye biashara yenye riski.
Bado tena atakwenda bata kutana na akina Esther wadogo wadogo mabinti. Si ana hela bwana au?
Kabisa.
Wanamsubiri kule.
Kwa hiyo tunaambia ukipata tu ile hela yako iweke UTT.
Wanamsubiri.
Huo unachukua kila mwezi kama ulivyokuwa unafanya kazi awali.
Sawa sawa.
Kila mwezi unaishi maisha mazuri. Mtu mwenye milioni 30 akiwa anachukua 300,000 kila mwezi, endapo labda alikuwa na biashara yake nyingine, ina maana ataishi vizuri tu. Na
Ana staff kwa ufahari. Na hatari sana.
mvi zote zinatoka mwingine.
Yaani
Kwa hiyo iko hivyo.
kitu kingine ambacho nilikuwa nataka tujue kuhusiana na mfuko huu wa UTT. Dhamana ya mabenki kwa maana ya kwamba fedha zetu. Sawa. Mimi niko benki A, Mwanaidi yuko benki B, lakini wale sisi tunavyoingiziwa fedha zetu kule, unajua waajiri jinsi walivyo. Kuna wengine wanatuwekea hii mifuko hii hizi pensheni zetu, wengine hawana. Mna elimu yote kuambia waajiri au mna utaratibu gani wa kuwajoin na waajiri kuweza kuchukua hizi pensheni zetu kuingiza katika mifuko?
Kuziweka. Sasa hivi tuna standing order kwa wateja wa CRDB kwamba anaweza mwenyewe akajiwekea utaratibu na benki husika.
Ya mshikaji wetu yule nani? Mama Chacha? Okay.
Kwamba labda kwenye mshahara wake kila mwezi labda 200,000 iingie. Na kuhusu ajili bado tunalifanyia kazi na benki nyingine.
Idea hii mnayo lakini.
Tunayo na ipo kwenye utendaji.
Kwenye pipeline hiyo.
Kwa hiyo na yenyewe itakuja kutoka kwa ajili, lakini pia hata benki nyingine kwamba huyu mwekezaji kupitia labda benki yake husika awe anafanya ile standing order ya kuingia.
Bwana.
Nilikuwa pia nahitaji kuongelea kuhusu wafanyakazi ambao mtu ana miaka 30 yuko sasa hivi kazini.
Ndio, karibu.
Tunasema ni vizuri kujiandalia miaka yako 30 ijayo, miaka 60 ukawa vizuri.
Ndio.
Tuna mfano wa mfuko wa bond, pia tuna mfuko mwingine unaitwa ukwasi ambao pia huu ni mzuri kwa wale ambao bado wako kazini. Mfuko wa ukwasi. Kwa shilingi 100,000 mwekezaji anaweza kaanza kuwekeza, akihitaji kuongeza muda wote kuanzia 10,000 na muda wote anaweza kaitoa hela yake.
Excuse me Esther, hapo kidogo tu. Kwenye hiyo 100,000 atakaiwekeza inakuwa ni fixed kwa maana itakuwa inaongezeka, inaongezeka Kwa asilimia ngapi?
Inaongezeka. Kuanzia 1% kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka 12 na inaweza ikazidi.
Okay. Kwa kama mimi nitakuwa nimeweka shilingi 100,000 Esther, ina maana 1% ni shilingi 10,000.
Inaweza ikatoa zaidi hapo.
Ni 1,000.
1,000.
Kwa hiyo katika mwaka mzima ni 12,000. Kwa hiyo mimi katika kutafuta fedha zangu nitaijazilizia ile muda wote.
Muda wote unaweza ukajazilia, na kumbuka unavyojazilia faida inazidi kuwa kubwa.
Okay, haya.
Sasa kwa mtu ambaye yuko kazini, tunasema mwingine, maana tunatofautiana vipato. Mwingine anaweza akaweka milioni 1 tu kwenye huu mfuko labda wa ukwasi, akajiwekea utaratibu labda kila mwezi anaweka 200,000 kwa muda wa miaka 30, akajiandalia kama retirement plan yake.
Mbali sana, mbali.
Ukipigia mahesabu hiyo ina maana mtu atakuwa amechangia milioni 72 kwa muda wa miaka 30.
Hatari.
Lakini kwa faida atakayoipata anaweza akapata kuanzia bilioni 1 na zaidi hadi bilioni 2.
Uhakika wa kukopesheka anakopesheka?
Anaweza.
Akakopa kwenu nyinyi UTT.
Ama sisi hatukopeshi, lakini anaweza akaenda kukopa kwenye benki
Mnaenda kwenye benki.
Okay.
yoyote ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiangalia mtu huyu endapo akifikisha miaka 60, bilioni 2 na zaidi
Hatari.
Magazi mbakisha mingapi?
sio ndogo.
Kuondoka ulimwenguni au kuacha kazi?
Kuondoka, kwani hiyo una mipango na Mungu?
Yaani si
Si katika hiyo 60 tuna miaka 5 tumbakisha.
Kwa hiyo kama hapo unaweza ukaona kwamba
Cheka.
mimi sicheki ila
ni hela nzuri.
kaza ni hela nzuri. Unajua unapozungumzia bilioni 2, milioni 2,000 hizo. Yaani ukizipanga panga milioni 2,000. Kwa maisha yetu ya kawaida, ingawa pesa inapanda na kushuka kwa thamani, bilioni 2 ya leo sio ya miaka 50 mbele. Nadhani tunaelewana eh?
Ndio.
Shida inakuja ni kwamba kutambua thamani ya fedha na umri tulionao kwa sisi vijana.
Huu mfuko wa ukwasi umewalenga sana wafanyakazi, kwa maana kwamba kujiwekea akiba kwa siku zijazo, lakini tunatofautiana mishahara. Esther, wewe Esther unalipwa mzigo mkubwa tofauti na mimi.
Ndio.
Mimi nadanga tu mjini, nafanyeje?
Na ndio maana tunasema kwa kuanzia tu na ile 100,000, mwingine anaweza kajiwekea utaratibu labda wa ameanza na 100,000, anaongeza labda kila mwezi 50,000 50,000, au anaweza kaanza na 50,000, mfano mfuko wa bond wenyewe kiwango cha kuanzia 50,000. Sasa tuchukulie mtu ambaye atajiandalia utaratibu wa kuweka 50,000 50,000 kila mwisho wa mwezi, kwa muda wa miaka 10 atakuwa amechangia milioni 6, lakini kwa faida atakayopata huku ni milioni 12 na zaidi kwa muda wa miaka 10. Kuna mwingine na yeye anaweza kajiwekea utaratibu wa laki laki tu kila mwisho wa mwezi anajiwekea. Kwa muda wa miaka 10 hiyo hiyo atakuwa amechangia milioni 18, lakini huko atapata milioni 32 na zaidi.
Wewe weke hela.
Hiyo ni faida. Kwa hiyo ina maana kwa ujumla atakuwa na milioni 50 na zaidi kwa ujumla atakayoipata.
Na si dhambi kuwa na mtu na kipato zaidi ya kimoja. Wewe umeajiriwa ZMCL hapa, lakini meanwhile Mwanaidi afavaa biashara zake za lotion na nini na nini.
Ndio. Kwa yeah.
Ushasikia bwana? Vitu vyake, yani anakuwa afavaa biashara zake nini kile. Lakini anaweza kuitengenezea biashara yake assurance, yani dhamana ya kwamba ikitokea chochote asije akaiba. Hawa wafanya biashara yenyewe mnadili nao hawa Esther.
Ndio, na wafanyabiashara pia. Na waga tunaambia wajilipe. Wajilipe. Amefanya biashara yake, ajiwekee utaratibu hata 10,000 tu kwenye faida yake. Anaitumbukiza mfano mfuko wa bondi au mfuko wa ukwasi, ambacho baadaye inakuja kumsaidia kwa baadaye.
Naambiwa muda unakimbia, lakini swali langu moja tu. Umetuambia kabla hujaenda hewani kwamba mna maonyesho hapa Zanzibar. Yanafanyika wapi na kwa siku ngapi na nini?
Viwanja vya Kariakoo haya yanasimamiwa na ZSSF.
Ndio.
Kwa hiyo tupo pale, tuna banda letu kwa muda wa siku 10 kwa hadi tarehe 23.
Ndio. La.
Na endapo yakiongezwa muda, kwa hiyo inaweza ikawa zaidi ya tarehe 23.
Christmas mtakuwepo hapa?
Tunaweza tukawepo endapo yakiongezwa kwa ajili ya hawa wananchi, kwa ajili ya
Okay. Nini kinaendelea pale?
kwa sisi pale tutakuwa tunatoa elimu ya uwekezaji, lakini pia kwa mtu ambaye atahitaji kufungua akaunti pale pale anaweza akafungua.
Ala, kwa mtu anayefika pale kwenye banda lenu.
Na bado tumerahisisha kwa mitandao ya simu yote, mwekezaji anaweza akawa anaweka hela yake anaongeza kwenye hii mifuko, na kupitia benki zote anaweza kawa anatumia kuhamisha. Kwa hiyo tumerahisisha kwamba si lazima huyu mwekezaji abebe hela za kutosha mkononi anazipeleka labda benki A kuwekea.
Achukue tu 10,000 yake aende zake pale akafungua.
Kwa mitandao ya simu anaweza akawekea.
Wananchi wenzetu tukapatia break ndio kidogo kwa mujibu wa muda unavyosema, alafu tarudi hapa,
Tunao hapa CRDB tunakwenda kuagana nao.
alafu tarudi kuja kumalizana na Esther hapa, si ndio bwana?
Tumwambie tu kwamba tuko na UTT AMIS.
Sawa, leo yupo
Magazi umeambiwa, unajua nilikuwa nafuatilia kuhusiana na huo mfuko wa ukwasi huo wa mfanyakazi.
Anaanza
Magazi na kukumbusha tena na kusisitiza muda ulionao
mkumbusho mali na kamera yake. Umeisha.
sijui.
Una umri mdogo sana kazini. Sasa hivi watu watasherehekea utumishi wako uliotukuka.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.